Ati tuletee tu mtu yoyote bora ajue kupa.
Tuletee mtu yote.
Anajua
Bora asikuwa wa kanisa la Maria.
Ah! Mutala utatuletea shida.
Kama mwanadada, we ni mrembo ndio, unapendeza ndio, sauti nzuri, unapendeza nini, inavutia kila kitu.
Mm, mm,
Lakini kando na katiba, hebu jiulize, unaleta nini kingine katika mahusiano?
mm. Katika mahusiano.
Watoe tu ile asali waing'oe.
Their parents ile inaonekana kwa nje, alafu waone kinachobaki ni nini.
Kitachobaki nini?
Oh no. Mm.
Vile hao wanaitwaje wale sisters hukuja kununua pombe.
Mm.
Uko na divai ya Kingfisher.
Ah, itadivai.
Sasa pombe divai
Hataki ndio akienda nayo kanisani ionekane ni kama hii si pombe, si kileo.
ni holy.
Ni divai.
Eh, holy water.
Ya Kingfisher. Ni kazi kweli.
Wacha nikwambie, mapenzi, unajua mapenzi, kukaa na mpenzi, unajua mapenzi haihitaji vitu vingi sana.
Eh, eh,
Wewe unahitaji tu kukua sorry baby, sorry baby.
eh. Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma kama kawaida.
Naitwa Mtala the Voice.
Nina mwenzangu Mutala. Inakuwaje kaka?
Niko fresh, unaendeleaje?
Mtoto umetulia bana, mtoto umenyamaza sana kimya hivi.
Nimetulia?
Maangamizi huyafanyi hivi bana. Mtoto ulikwenda pwani siku moja alafu ukarudi ukakimya.
Hapana.
Mazuri bana.
Wachana hiyo mambo.
Ah!
Labda nilienda mkondo wa kuchoka.
Ah!
Na ngoja damu ichemke tena.
Yaani mtoto anake atasema tusizungumzie hiyo story. Naam, Mutala, katika podi ya leo nataka tuzungumzie kitu ambacho labda wewe utarelate ama umekutana na mtu ambaye atarelate.
Yes.
Majuzi nimekuwa nafanya mazungumzo sana na vijana wa rika lako wadogo wadogo hivi, wasichana kwa wavulana.
Nani mdogo?
Unashtuka wewe ulizaliwa mwaka gani wewe?
Iyo bana.
Una miaka mingapi wewe?
Iyo bana.
Wewe hata umepita robo ya karne kweli?
Iyo wewe bana.
Hey, Mutala. Hujafika bana, mtoto wa kiume.
Mimi ni mtu, unajua huko kwetu niko na one of my step sisters ambaye ako na mtoto ambaye ana mtoto.
Ne. Mhm.
So mimi ni kukaa.
Ah!
So
Your step sister. Mbona pale hiyo relationship umeitolea? Ati step sister. Eh?
oh, inafaa ikuwe tu dada.
Mwite tu dadako bana.
Okay, sawa.
Una mambo wewe. So a lot of boys and girls coming wanasema ati mtu anakuja anakuambia labda mnafanya mazungumzo tu, so mnapiga gumzo moja mbili, alafu mnaingia masuala ya the state of their relationship.
Kabisa.
Alafu naangalia watoto wadogo sana, umri miaka 24 kurudi chini, miaka 20, 21, 22, wamechoka na maisha ya mahusiano tayari. Yes. Sasa nashangaa bana, wewe ndio unaanza maisha sasa hivi, utajenga vipi mahusiano kama tayari at this stage umechoshwa na vitu vingi sana? Wasichana wanasema hapana, this breed of men hawa Na wavulana wakija wanasema hawa maslay queen, this gender.
Hapana, haiwezekani. Hao wasichana wabaya. Reason ikiwa ni nini hasa kabisa?
Mostly wavulana wanakuja, mtu anakuambia ati mostly these women, these young women, wakiwa katika mahusiano yaonekana ni kama wapo katika uhusiano mguu mmoja ndani na mwingine nje.
Part time, eh?
Yes, msichana ati yes, ati msichana akingoja fursa tu nyingine hivi amechomoka.
Waiting for the better option. Jamaa tokee.
Because someone asked me something very very heavy, hata nikashindwa nitajibu vipi. Yeye alikuwa na date msichana, they've been dating I think for a year. I don't know what you can define as dating, but walikuwa exclusive kwamba wewe ni mpenzi wangu, mimi ni wako na vitu kama hivyo. But mwenzake bana, huyu dem ana kwenda dates bado na watu wengine.
Anashangaa vitu gani?
Sasa kaka ashangaa bana, inakuwa kwaje? So hilo swala likawa ni wakati mwingi linakuwa ndo donda sugu pale, kwa sababu kidogo wewe akuuliza bana, wewe sasa vipi bana, anasema ah, yes, anasema ah, bana, these are my friends, they're my friends, Mutala is my buddy from back then.
Wewe ni wangu, mbona unaenda? Na tunajua wewe pia, na wewe mwanaume pia anajua huyu dem nilikuwa naye wakati mmoja, nilikuwa her friend.
So jamaa ashangaa bana, yes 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 yes, nikakuwa upgraded.
Alafu nikafanya michimbo ya madini.
Yeah, bana, inakuwa kazi. So inaonekana mimi sasa, mimi ninachoangalia tena, unapata watu wanaopendana, I'm observing most of them vizuri, napata wamependana, lakini sasa kuna kaigo, kuna pride, kila mtu ana fahari yake tu, ataki kuwa the bigger person.
Ila
Mimi nimpigie fulani, mimi simpigii bana.
haiwezekani, wacha tangulie.
Na mimi nakwambia hizi ego ndo zinafanya wakati unakosa soulmate wako hivyo, alafu unajipata na mtu ambaye wewe ndio ulikuwa unanichekesha. Nilisikia ukiambia mteja fulani hapo, what did you tell them? Nini ulimwambia ati afanye, tulikuwa tunamfanyia mchezo hivi ati apate mtu, alafu ukasema ati apate mtu haraka isije akaambiwa nini ati.
Oh, ile ati sasa wewe fanya hivi, jaribu tu ule, hata kama najua kukatakata sukuma wiki, akuje mlete tu, bora sia na nini, anaweza, anajua kuwasha moto.
Sasa Yani unafika umri ambao sasa yani watu hata familia yako
Ile watu mnalazimishwa.
inaanza kusema aki apate tu mtu yeyote tu, just bring anyone.
Alafu unaleta mtu yote inakuwa shida.
Inakuwa shida kwa
Ule mwanamke bwana alipika kuku yote bwana, alafu hakutoa hata kama ndani. Imagine mwanamke anachinja ana nini anapika kuku hata kama hajachinja, sio ni devil worship.
Umezungumzia hiyo story ukanikumbusha kuna jamaa bana juzi hivi. Yes, sasa unajua mtoto wa kike naye ameanza kutibua tibua mambo yake, so akaandaa mlo samaki hivi kwa sima. Jamaa kuja, basi mimi nitakula samaki kwa sima, mimi nitakula sijui nini, mimi nitakula nini. So jamaa akaibuka akasema bana, mimi siwezi kula samaki. Naambia nini tena bana? Ati bana, samaki haionji vizuri bana. Mimi dadangu siku moja mpika samaki nyumbani, bana, mimi sitaki tena kuona kitu kama hicho. Kamuuliza, samaki alitayarishwa vipi? Jamaa kanaeleza ati mchuzi ulikuwa unaelea na yale magamba, zile scales. Bana,
Napika nyoka.
sijui kama ni maeneo ya kati ama nini bana. Watu bana hawajui kupika samaki bana. Mtu alipika samaki na scales. Sasa jamaa alivyokula hivi akasema hapana, kutoka hapo imemtoka kweli.
Yaani samaki inakaa tandarua. Unajua?
Sasa hivyo sasa scales zimeelea kwenye mchuzi kabisa. Alafu na kwa wewe unaposema ati yule sijui hajatoa nini kwenye kuku, hajatoa chochote huyu aliponunua samaki sokoni mara kwanza, akakaanga tomato, vitunguu na akatumbukiza maji na
Na unajua samaki nayo kama hujamtengeza vizuri mchuzi unakaa kama tui.
mkali kweli eh?
White.
Tena
Oh, hujaiona samaki, hebu chemsha tu samaki kienyeji kienyeji.
sasa jamaa nikamwambia wewe fanya hivi, wacha huyu samaki aje sasa, alafu tuone alivyoandaliwa. Mtoto alikula bana, akajilamba karibu hivi nusu, angejikata vidole hivi.
Yaani Yusufu anamaanisha ukitaka mlo pitia Kabete.
Unamcheza. Na nasema watu pika, usije ukajisema siwezi kufanya kitu fulani, ama wewe unavyosema
Vitu kama mapishi kwanza ni vitu ambavyo unaweza jifunza, si eti lazima sijui nini.
ati mwanamke sijui aje lazima ajue kupika sijui nini. No, isifike hiyo stage kama unavyosema ati tuletee tu mtu yoyote bora ajue kupika.
Tuletee mtu yote.
Anajua kupika.
Bora asikuwa kanisa la Maria.
Mutala utatuletea shida. Kwani ile jawari ya si kanisa bana. Wewe unamcheza sana.
Ile kama unajua sasa kuishi kama hivi majuzi. Hivi majuzi.
Ama Kabonokia.
Kumekuwa na issue fulani ambao watu walikuwa wanashangaa mbona kuna kanisa ama nini madhehebu fulani ambao watu wanapatikana katika mabaa nini.
Dhehebu.
Sasa na watu wanashangaa. Sasa kuna mmoja nilikuwa nazungumza naye, sasa alikuwa ananiambia vile hao wanaitwaje wale sisters hukuja kununua pombe. Uko na divai ya Kingfisher.
Aita divai.
Sasa pombe divai
Hataki. Ndiye akienda nayo kanisani aonekane ni kama hii si pombe, si kileo.
ile ni holy.
Ni divai. Ya Kingfisher.
Holy water.
Ni kazi kweli. Sasa nilikuwa nakwambia ikawa sasa jamaa, umefika stage Mutala, because you know, kwa sababu ya hiyo pride ama ego ama kutofanya uvumilivu hata katika mahusiano yako ya majaribio, it affects even your real relationships wakati baadaye umefika umri wa kuwa katika uhusiano. Kuna mwanamke alikuwa ananiambia yeye ilifika wakati alikuwa amehitimu miaka ngapi? 36. Ati watu walikuwa wanamfanyia soga hivi nyumbani, wanamwambia bana, kamlete mtu yeyote bora anavalia longi. Ilifika hiyo stage. Unatazama. So kitu tulitaka kusema Mutala ni kwamba haya mahusiano ya mwanzo mwanzo hivi, kama hujaingia katika mahusiano ya ndoa sasa kirasmi, yanafaa kukupa taswira wewe kujifahamu wewe ni mtu aina gani. What can you deal with? What can you tolerate?
Na unahitaji mtu gani?
What can you not tolerate at all? What is your irreducible minimum? Yeah? Ni muda huo nafasi nakupa mimi ni mtu aina gani, nahitaji mtu aina gani, uelewe hata personality ni mafunzo kwako, na sasa unafaa, you need to be very patient uweze kujifahamu. Lakini nakwambia kama rate ya turnover ya relationship zako katika mwaka mmoja, basi umedampiwa mara 10 ama umedamp watu mara 5, my friend, inamaanisha hata katika ndoa basi utowezana.
Kwa sababu inamaanisha wewe actually ni shida na unafaa ukubali shida na utafute hata mtu mwenye atakueleza hivi vitu vinafanyika.
Yeah? Inafanyika namna gani? Na ingawaje na wewe umejituma, unaweza kufanya majaribio.
Kama mimi najitolea sana.
Kuna wakati tumefanya podcast kuhusu mambo ya ndoa, alafu mtu akanitumia ujumbe akasema, Juma, lakini nyinyi mnavyozungumza kuhusu ndoa you are glorifying it na What does that leave us sisi ambao labda hatujafanikiwa kuolewa ama kuoa? Na mimi nikamwambia ni uamuzi wa mtu binafsi.
Mtu binafsi.
Ndoa haimaanishi ni mafanikio, but at the same time kila mtu ambaye hajaoa ama hajaolewa ikifika umri fulani watu hupuuzilia mbali, anasema hata mimi nitasawa, but to be honest and time has actually proven us right. Inafika wakati mtu anaanza upweke tena, mtu anaanza yes, well, people come and tell you
Na pia nakupa nafasi pia kuendeleza dunia.
Jana sasa hutaki kuendeleza dunia.
Wewe unataka msioleke mkae hapo, si dunia itaisha?
Sasa angalia mambo mahusiano haya. So haya mahusiano ambayo ya mwanzo mwanzo haya ya vijana umri huu wa miaka 18, 25, 26 ambayo hamjafanya yawe rasmi, yanafaa kukupa taswira ya kujifunza vingi sana kujihusu wewe binafsi mwenyewe. Na unafaa utoke na somo nyingi sana za kuweza kuzitumia katika maisha yanayofuata ama mahusiano yanayofuata. Funny enough, wakati unapokuwa katika mahusiano na mtu zaidi ya mmoja, wa pili, wa tatu, na huna mafunzo ambayo yanakuboresha wewe, inamaanisha mahusiano yako itakuwa ni msururu wa kukatika njiani kila baada
Ndio hivyo, na sana sana kama hivi Valentine inaelekea, tutajua ambao sasa ni the main
na
and the other option.
haki ya nani.
Si unajua
Na tutakuwa na podi maalum kuhusu Valentine, na tunataraji kwamba tutakuwa na wahusika ambao tutaweza pia kuzungumza nao kuhusu mambo mengi tu, watu wanavyoendeleza mahusiano yao kimapenzi na what do people do to keep the flame burning na vitu kama hivyo wanasema hivi. Jamaa mishumaa hivi uli teka.
Kuna si hata unajua wacha nikwambie mapenzi, unajua mapenzi, kukaa na mpenzi, unajua mapenzi haihitaji vitu vingi sana. Wewe unahitaji tu kukua sorry baby, sorry baby.
Lakini hayo bana hutawezana nao na hii generation. A lady recently told me ati Yusuf, you know, I love you does not mean anything to me, but ukiniuliza kwa Kiswahili nikutumie ngapi, it makes a lot of sense.
Oh, ama
Sasa ilipofika hapo mimi nikasema hii how could you?
Ndio nasema wacha nikwambie, imetoka katika sisi vijana wengi wa Afrika Mashariki tumejipata kwamba unajua a boyfriend in East Africa ama Kenya sana sana ama Nairobi sana sana, tukienda kwa ndani akona more responsibilities than an adult ama mwanaume ambaye ana watoto watatu Amerika.
Tena mbona tena?
Ukweli?
Mtala leo ongeza chumvi.
Oh, ukweli?
We nenda. Majukumu gani? Hapa vitu vingi token.
Wanaume wanalipa rent huko. Lazima ulipe rent, ununue, umpeleke sijui wapi, nini nini, na ni serious.
Umpelekea out, Lazima ifanyike.
Na usipofanya hivyo utasema kwamba eti sijui nini.
Basi huwezi. Alafu tatizo pia bwana Mutala, nilisikia watu wanalia sana kuhusu girl child na naambiwa mostly wana base mahusiano yao na what are you giving? So kwa sababu niliona mmoja akiuliza mwenzake pale, jamaa alikuwa anakunywa chai pale, alafu akamaliza akasema pesa ngapi?
See what are they giving?
Akamwambia shilingi. Kaenda zake. Mtoto wake akaja akamshika, bana fulani, wewe lazima bana nilipe yangu pia. Atukutumia shilingi ngapi? 60. Ah bana nilipie bana, nilipie. Ja bana sina pesa bana. Ah jamaa waje kwa demo akamwambia nini? Ah bana wewe bwete, wewe bure, wewe utaniambia nini sasa kama huwezi kufanya kitu? Imagine. Huyu jamaa akasema ai Nairobi nayo siwezi bana, mimi silipii kitu bana.
Hivyo tu.
Nalipia mnenge, kwani mimi nimelaaniwa hivi? Kwani vya bure vimekwisha na vitu kama hivyo.
Okay, in other way kukuwa na hiyo wrangles, mimi nitatetea side ya wanaume sana sana.
So ndo ni
Nitasema hivi, unajua kama mwanadada we ni mrembo ndio, unapendeza ndio, sauti nzuri, unapendeza nini, inavutia kila kitu. Lakini kando na katiba, hebu jiulize, unaleta nini kingine katika mahusiano?
Katika mahusiano
Watoe tu ile asali waing'oe.
the appearance ile inaonekana kwa nje, alafu waone kinachobaki ni nini.
Kitachobaki nini?
Oh no. Nimeona tu skeletons. Anyway, kumbuka kwamba podi hizi za kila siku zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Yusuf Juma Official katika Twitter na Instagram pia.
Na kwangu Facebook Mtala Mukosia The Voice, pale Instagram Mtala Mukosia The Voice, pale YouTube Mtala Mukosia The Voice na Twitter @MtalaMkosia. Mimi naitwa Mtala The Voice.
Usikose kuipata podi hii kwa njia ya chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.